Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, hakuna namna ambavyo tunaweza tukaacha kuzungumza swala la Profesa CAG Assad huyu profesa. Hakuna namna ambavyo taarifa ya CAG Mussa Assad inaweza ikanyamaziwa kimya, kwa sababu ni taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya Tanzania kwa hivi sasa. Sasa taarifa kubwa mpya ambayo ninayo ndugu yangu ni kutokea KITUO cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, kinaitwa LHRC. Kimetoa wito kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuingilia kati mvutano ulioko kati ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad na Bunge. LHRC imemwandikia barua ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikimtaka ishauri serikali kupitia baraza la mawaziri na Bunge kupitia vikao vyake rasmi kutengua uamuzi wa muhimili huo wa kutofanya kazi na Profesa Assad. Sehemu ya barua hiyo ya wazi ya LHRC kwa Waziri Majaliwa inaeleza kwamba kitendo cha Bunge kufikia uamuzi wa kujitenga na Profesa Assad kinaleta mgogoro wa kikatiba na uwajibikaji wa maslahi ya taifa. Pia inaeleza kwamba mgogoro huo umeleta sintofahamu kwa watetezi wa haki za binadamu katika swala la uwajibikaji na utawala bora, na kwamba kwa kuwa Waziri Majaliwa ni mtendaji mkuu wa serikali na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, ni vyema akaingilia kati suala hilo. Katika hili tunaamini kwamba kwa kuwa Waziri Mkuu ndiye mtendaji mkuu wa serikali na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, ni vyema kuishauri serikali kupitia baraza la mawaziri na Bunge kupitia vikao rasmi vya Bunge kutengua maamuzi yake ya kutofanya kazi na CAG ili kuondoa mgogoro wa kikatiba unaotengenezwa. Pamoja na kulinda dhana ya uwajibikaji wa maslahi ya taifa, mvutano huo pia unalenga kudhoofisha juhudi za Mheshimiwa Rais John Magufuli za kupambana na ubadhirifu serikalini, inaeleza sehemu ya barua hiyo ya LHRC. Aidha, kituo hicho cha sheria kimemtaka Waziri Majaliwa kuhimiza wakuu wa wizara na taasisi za serikali zinazotajwa ndani ya ripoti ya Profesa Assad kutekeleza mapendekezo ya mdhibiti huyo ili kuongeza uwajibikaji wa fedha za umma. Kituo hicho kinaeleza kuwa utekelezaji wa mapendekezo ya CAG katika kipindi cha miaka miwili umeshuka kwa 4% na kwamba hali hiyo ni tishio dhidi ya uwajibikaji wa taasisi za serikali, hususan katika kuhakikisha mipango na matumizi halali ya fedha za umma kama ilivyopitishwa katika bajeti kuu ya serikali. Ofisi yako ifanye jitihada za makusudi kusukuma uwajibikaji wa matumizi ya fedha kulingana na mapendekezo ya ripoti hiyo. Pia itoe wito na agizo kuwachukulia hatua za kinidhamu, kiutawala ama kijinai watu wote waliohusika katika matumizi ya fedha yaliyo kinyume na viwango vya ukaguzi kwa mujibu wa sheria za nchi. Mapendekezo ya CAG inaeleza sehemu ya barua hiyo ya LHRC kwenda kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Bwana, wakati hayo yanajiri upande huo, upande wa pili fahamu kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huyu anaitwa Profesa Mussa Assad amegoma kujiuzulu kutoka kwenye nafasi ambayo anaishikilia hivi sasa, kwa maana ya kuachia nafasi ya CAG. Kutoka kwenye taarifa kutoka kwa watu wa karibu na kiongozi huyo, wakiwemo baadhi ya watendaji serikalini na katika Chama cha Mapinduzi, zinaeleza kwamba jitihada za kumtaka Profesa Assad kujiuzulu zimegonga mwamba. Amegoma kata kata kujiuzulu. Anasema kilichoitwa mgogoro kati yake na Bunge ni kitu kinachotengenezwa na watu wasiopenda kazi yake. Anasema afisa mmoja mwandamizi serikalini ambaye pia jina lake hakutaka litajwe. Kwa mujibu wa taarifa hizo, watu kadhaa walimtafuta Profesa Assad ili kumshawishi kujiuzulu, lakini msimamo wa kiongozi huyo ni kuwa swala la mgogoro wake na Bunge sio sehemu ya mambo ambayo yanamtaka kuachia ngazi. Amesema siwezi kujiuzulu na kuondoka ofisini, soma katiba utaona sababu zinazoweza kumuondoa CAG madarakani. Hili la Bunge sio miongoni mwao, anaeleza mtoa taarifa akimnukuu Profesa Assad. Bunge la Tanzania lilipitisha azimio la kutofanya kazi na CAG baada ya kumtuhumu kudharau chombo hicho na baada ya kumtia hatiani. Profesa Assad alitiwa hatiani na Bunge baada ya kumtuhumu kulidhalilisha kufuatia kauli yake aliyoitoa katika mahojiano yake na idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa UN jijini New York, Marekani, Disemba mwaka jana. Katika mahojiano hayo Profesa Assad alisema Bunge la Tanzania halina meno na hivyo limeshindwa kuiwajibisha ipasavyo serikali. Akifafanua kuhusu anachokiita mgogoro huo kugeuka swala la kikatiba, Profesa Assad anasema tafsiri ya kuwa Bunge haliwezi kufanya kazi na CAG ni tafsiri pana sana.
Na inatakiwa tuijue vizuri. Alipoulizwa iwapo ameweza kujiuzulu, msomi huyo anaheshimika nchini anasema tutaendelea kutekeleza majukumu yangu kama ilivyoidhinishwa kwenye katiba. Aidha, Profesa Assad aliwahi kuliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwamba sina maamuzi ya kufanya zaidi ya kuomba dua watu waongoze vizuri na wafanye maamuzi yenye faida na nchi hii. Hilo ndilo linaloweza kulifanya kwa sasa. Alikuwa akijibu swali la mtangazaji wa kituo hicho aliyetaka kujua kama anaweza kuchukua maamuzi magumu ya kuachia nafasi. Aidha, kama tunatoa ripoti na inaonekana kuna ubadhirifu alafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu mimi ni udhaifu. Bunge linatakiwa lisimamie serikali na kuhakikisha kuwa mahali penye matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huo udhaifu lakini ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo tuna imani muda si mrefu huenda likarekebishwa. Tunadhani tatizo kubwa linatokana na bunge kushindwa kufanya kazi yake kama ilivyotakiwa, anaeleza Profesa Assad katika mahojiano yake na Radio UN. Mara baada ya Ndugai kuongoza bunge na kupitisha azimio hilo, wananchi walio wengi walionekana kumuunga mkono Profesa Assad na wengine kufika mbali zaidi kwa kumtaka spika kuachia ngazi. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, CAG huondoka madarakani baada ya kufikisha umri wa kustaafu ama kujiuzulu wadhifa wake. Ibara ya 114 ya katiba inaeleza kuwa CAG anaweza kuondolewa katika madaraka yake ya kazi kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi zake ama kutokana na maradhi au sababu nyingine yote, au kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hata hivyo, kuna utaratibu maalum wa kuwaondoa ambapo ibara ya 114 ibara ndogo ya 3 inaainisha kuwa iwapo rais ataona kwamba swala la kumuondoa kazini CAG alihitaji kuchunguzwa, basi atateua tume maalum ambayo itakuwa na mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua wawili. Mwenyekiti na angalau nusu ya wajumbe wengine wa tume hiyo itabidi wawe watatu ambao ni majaji au watu waliopata kuwa majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani katika nchi yote iliyomo kwenye jumuiya ya madola. Iwapo tume itamshauri rais kwamba CAG aondolewe kazini kwa sababu ya kushindwa kufanya kazi kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote au kwa sababu ya tabia mbaya, basi rais atamuondoa kazini. Wakati wa uchunguzi, rais anaweza kumsimamisha kazi CAG, lakini uamuzi huo utabatilika ikiwa tume itamshauri rais kwamba huyo mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali asiondolewe kazini. Swala la kuliita bunge dhaifu au bunge kukataa kufanya kazi na CAG kwa namna yote ile sio miongoni mwa sababu zinazotajwa kwenye katiba zinazoweza kumuondoa CAG madarakani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.